Mambo vipi mtazamaji wa Mtanange TV? Karibu tuendelee kuizungumza michezo. Kubwa zaidi tuko na mchungaji wa Simba. Tunafahamu ya kwamba mara ya mwisho ambayo tulizungumza ilikuwa ni Ijumaa kuelekea Jumamosi ambayo ilikuwa inaenda kupigwa Kariakoo Derby. Na kubwa zaidi tunafahamu ya kwamba mengi yameweza kujitokeza. Tarehe 8 mechi haikuweza kufanyika licha ya kwamba mchungaji alitupa takwimu zake ama maono yake kwamba 3-0 zinaenda kwa usu Young Africans, lakini mambo yakawa tofauti, sio tatu tu bali hata mchezo wenyewe haukuweza kuchezwa. Tuko naye hapa mchungaji kutujuza mengi zaidi. Kubwa nataka atuambie kwa nini hakutujuza kama mchezo hautakuwepo na sisi tukaenda uwanjani kama kawaida, ili tujue zaidi yanaendelea. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza habari za uzima.
Amina, Mungu ni mwema sana. Tunamshukuru Mungu maana ndio hivyo tena mechi haikuchezwa. Mimi siku ile mngenisikiza vizuri, nilisema kwamba mechi ili Yanga aipuke kipigo cha goli tatu labda escape. Sio mpaka hapo kwamba tatu ziko pale pale. Ili Yanga aweze kuepuka zile goli tatu lazima aweze kuescape. Na kweli ka escape, kwa sababu ukiangalia Yanga ndio ile kimbia Simba. Sio Simba ndio kaikimbia Yanga. Wamegeuza maneno. Yanga wana hila kweli kweli. Wao ndio wameikimbia Simba. Kama wao kweli walikuwa na nia ya kucheza na Simba, wangetufungulia mlango tuingie ndani tufanye mazoezi ili kesho atutandike kama anavyotaka yeye. Lakini mbaya zaidi katufungia. Maana yake alikuwa anajua kwamba nikimfungia huyu mtu asipocheza hii mechi kesho atasusa. Kwa hiyo alijua hiyo kitu. Kwa hiyo alitukimbia ni Yanga. Kwa hiyo Yanga anavyoweseka kukwambia eti ameenda sijui wapi anatutafuta, hizo ni mbwembwe tu. Yanga ndo katukimbia na goli tatu ziko pale pale. Na goli tatu hizi hata tukicheza mwezi wa 10 zinawahusu Yanga.
Turudi nyuma kwanza mchungaji, kabla hatujafika kwenye hayo yote unayozungumza. Kama wewe una maono, uliziona goli tatu, kwa nini haukuona kama huu mchezo hautakuwepo? Maana maswali mengi watu wanajiuliza, kama ni mchungaji aliziona goli tatu, kwa nini hakuona kama hii mechi haitakuwepo?
Mimi pale ungenisikiza vizuri, nilisema hivi goli tatu zipo na mechi ipo. Ila Yanga ata escape, kama hataki kufunga goli tatu ata escape, yani atakimbia. Na bahati nzuri Yanga ameescape, ameondoka. Yaani kwamba goli tatu zilikuwepo na Yanga alichofanya aliona goli tatu, nifanyeje? Kuescape ndio vile kuwazuia Simba wasiingie kufanya mazoezi. Ni akili kubwa sana kwamba Simba akiingia akifanya mazoezi kesho atacheza. Kwa hiyo nitafunga goli tatu. Nifanyeje? Nimzuie Simba kutumia makomando, shangaa makomando, manager wa uwanja, kamishna wa mchezo, wote walikuwepo, lakini mechi waliwakataza Simba wasiingie. Na walijua wakifanya vile Simba watakasirika, atasusa, na kweli wamefanikiwa. Kwa hiyo kwa ujumla Yanga kwambia eti wao wanavyosema Simba ndo kaikimbia Yanga, sio kweli. Yanga ndo wameikimbia Simba, ndio kilichotokea.
Wanasema mazoezi ya siku moja hayawezi kukufanya wewe kwenda kupata ushindi. Kwa nini Simba kama kweli siku zote kabla ya tarehe 8 hawakujiweka tayari kwa ajili ya mchezo?
Yaani jinsi ilivyo siku zote watani wa jadi wanapokutana, hata soksi tu ikosekana ni issue kubwa. Simba na Yanga wao hawana dogo, yaani jambo dogo kwao ni kubwa. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kitendo cha mazoezi ni issue kubwa sana kwao, na ni sababu mojawapo ya watu kupata cha kusemea. Kwa hiyo kwa ujumla dabi imeharibiwa na Yanga. Aliyeharibu ile dabi ni Yanga Afrika, na Yanga ndio amesababisha mpaka leo hii sisi watu wamepata hasara, watu walioko mikoani wamepata hasara. Kuna mama mmoja namuona kwenye clip analia kwamba alinunua kuku wake, alipewa kuku alimali kauli akitegemea ile mechi baada ya kuisha atarudisha hela watu, mechi ya kuchezwa, watu wamemwaga mafutari zao, wamemwaga nini. Kwa hiyo aliyesababisha ni Yanga wala sio Simba.
Kwa hiyo sababu unaona ni kwamba Young Africans walikuwa washaona kwamba hii mechi tunaenda kupoteza, ndio maana akaamua kukimbia game.
Ya, hapo umenielewa vizuri. Yanga walitumia akili, na hiyo nataka mtu mwenye di mbili. Hivi hivi mtu hawezi kuelewa. Narudia tena. Iko hivi. Simba kama alikuwa hana haja ya kucheza ile mechi kesho yake asingeenda kufanya mazoezi siku ile.
Lakini kwa ukitazama wanasema nyie ndio umewakimbia, sio kwamba Yanga ndio wamekimbia, kwamba nyie Simba mlizichungulia na mkaona kabisa mnaenda kupoteza dabi mara ya 5 mfululizo, na sio Yanga kuona hilo jambo, kwa sababu ukiangalia Yanga walipeleka timu uwanjani.
Narudia tena. Simba walikuwa na nia ya kucheza ile mechi kesho yake. Ndio maana wakawasha gari, wakaja mpaka uwanjani, wakafanya mazoezi ya mwisho ili kesho walete timu. Lakini kilichotokea, umeona kilichotokea? Kilichotokea ni hiki. Wamefika uwanjani, yani wao wanawaomba, nadhani tukaombe tufanye mazoezi. Yanga wanakataa, makomando wanakataa.
Meneja wa uwanja anakataa. Yaani kila mtu anakataa. Hata Simba atacheza mechi kesho.
Kikubwa wanachosema ni kwamba kama mlikuwa mna shida ya kufanya mazoezi, kuna utaratibu wa kwenda kutoa taarifa kwa meneja wa uwanja ama timu ambayo ni mwenyeji wa mchezo, lakini kwa upande wa Simba hamkufanya hilo, ndio maana hata pale uwanjani mlizuia kuingia kufanya mazoezi, hamkufuata taratibu.
Yaani iko hivi, hiyo kanuni hiyo haipo ya kusema tutoe taarifa ya kwenda kufanya mazoezi wakati kesho una mchezo. Kanuni hiyo haipo.
Lakini bodi ya ligi pia kwenye barua yao, kama uliweza kuisoma vizuri, waliweka wazi kabisa, wakasema Simba ni kweli walienda kufanya mazoezi, lakini hawakutoa taarifa sehemu yoyote.
Basi tuwekee hivyo, tukutoa taarifa. Tumefika eneo la tukio, wale wamepigiwa simu waendelea kukataa. Watakataeje timu ambayo inatakiwa ikafanya mazoezi? Sawa, hawakutoa taarifa. Taarifa sasa ikutolewa. Tumefika eneo la tukio, watu walioko hapo pale, manager yuko pale, hawapigie simu viongozi, kawapigia simu viongozi, waambia Simba siingie. Hao makomando wa Yanga wametokea wapi kuzuia Simba? Tungezuiliwa na mwenyeji wa uwanja, tungejua tumezuiliwa na serikali ambayo iko chini ya wizara, lakini sio manager wa uwanja aliyetuzuia sisi, makomando wa Yanga. Na katika ndio hao makomando wa Yanga hao.
Walikuwa wanalinda uwanja.
Na watalindaje uwanja? Uwanja ulindwage ule? Ule ni uwanja wa serikali, utalindaje uwanja? Na iruhusiwi kulinda uwanja. Mnalindaje uwanja?
Wao ndio timu mwenyeji, kwa hiyo walikuwa na haki ya kuweza kuweka ulinzi katika uwanja.
Sheria haiko hivyo. Sheria iko hivi, uwanja kama uwanja, uwanja wa serikali kama ule pale unaona Benjamin Mkapa. Mfano kama Simba leo anacheza na Dodoma, nani anaulinda? Hakuna mtu anayeulinda. Ni Yanga tu wanaamua tu kuweka mambo ya kujiongeza tu. Wanajiongeza vitu ambavyo havipo. Au Simba anacheza na KMC kesho. Unataka kusema makomando wa Simba atalinda ule uwanja? Hakuna kitu kama hicho. Ile ni moja ya timu, ile ni moja ya timu kama unaona timu zingine za ligi kuu zinavyocheza kwenye ile ni ligi, ni ya pointi 3. Ule udabi ndio tunauweka sisi, lakini ni ligi, ni mechi za ligi ambazo unahesabiwa hata ukishinda kwamba kwenye ligi Simba alimfunga Yanga hivi na hivi na hivi na ipata pointi na ubingwa, unategemea mtu kwa ajili ya kufungana. Kwa hiyo mtu anapokuja kuambia eti ile eti unaulinda, unalinda nini? Kitu kama hicho hakipo. Kwa hiyo Yanga kitendo cha kulinda ule uwanja kwanza ni kosa. Na pili, viongozi waliolalamikiwa wao makomando wamesema sisi ni makomando wa Yanga, hatutaki nyinyi mfanye mazoezi hapa maana hatupata ruhusa kutoka juu. Ruhusa nani kawaambia waizuie Simba isiende kufanya mazoezi? Ndio vitu ambavyo vimetushangaza hivyo. Kwa hiyo Simba nao akaona hamna haja ya kucheza mechi kesho. Sio mpaka hapo. Ndio maana nikaenda kwenye chanzo kwamba aliyesababisha mechi isichezwe, watu hawaendi kwenye chanzo, wanaangalia madhara. Msiangalie madhara, angalieni chanzo. Ndio maana siku zote hata katika utafiti, hata katika chanzo cha polisi, upelelezi wa polisi. Bwana mtu kesi imepelekwa polisi, wanauliza chanzo, sio madhara wewe kupigwa kuvimba. Umevimba sawa. Chanzo kikoje? Chanzo bwana huyu jamaa ndo aliyeanza. Alianzeje? Alianza kumtukana huyu. Baada ya kumtukana huyu yule naye akajibu. Akaanza kumpiga. Inajulikana kumbe chanzo kabisa alianza na huyu. Bwana kwa nini ulianza kumtukana huyu?
Na licha ya barua ambayo bodi ilituma kusema kwamba mchezo umeghairishwa, lakini Yanga bado aliendelea msisitizo wao kubaki uwanjani, na pia hata baada ya kuona Simba hajatokea bado ametoa barua kusema kwamba hata mchezo utakaopangwa mara ya pili hawapo tayari kuweza kucheza. Mchungaji,
Kwanza wanajitetea vitu ambavyo havina maana yote. Unajua Yanga ni klabu ambayo yani mimi nasema hivyo, walivyopata uhuru tu Yanga wangeachana mambo ya mpira, wangeivunja ile timu ili wafanye mambo mengine. Kwa sababu ni klabu ambayo inaonekana sio ya kimpira.
Kwa nini mchungaji?
Bodi ya ligi imezungumza hadharani mchana kwamba mechi imeahirishwa. Sio unaelewa mpaka hapo? Wewe unatoa basi. Sio umeelewa? Unalipeleka mpaka wapi? Mpaka Taifa. Na watu wakiona vile, wengine wanakata tiketi, wanachanja zile tiketi zao wanaingia.
Wanapata morali
Maana wameiona basi la Yanga. Kwanza Yanga ikibidi kisheria hapo na wao washtakiwe. Bodi imetoa taarifa saa 7, saa 7, saa 8, saa 8 kwamba jamani mechi hiyo imeahirishwa.
nane
Yanga wao wametoa basi lao. Saa ngapi wameenda? Saa 11. Hao uwanjani waende kufanya mazoezi. Na watu walioko nje wakachanja zile kadi zao wakitegemea mechi ipo.
Mchungaji, mara mwisho tulivyokuja
Kwa hata kama ingetokea swala la kurudishiwa hela, wale hawezi kurudishiwa hela tena maana mechi washaingia. Kwa sababu kuna kipengele hapo juzi nimesikia jamaa bodi ya ligi kwamba zile hela zitarudishwa. Hela zile zitarudi vipi wakati mtu ashachanja tayari kwamba kaingia kwenye mechi husika? Kwa hiyo Yanga wamefanya uhuni, ule unaitwa uhuni waliofanya. Mechi imeahirishwa, unapeleka basi ili alafu kunyuma tena wanaandika barua kwamba jamani, tunaandika barua tunataka pointi 3 za nini? Alafu kwamba mechi inayokuja hatutacheza. Uchezi kivipi? Wakati marefari, kwa sababu ile mchezo ungekuwepo marefari ungekuwa uwanjani. Kama ulivyoona mechi ya Egypt.
Zamalek
Zamalek na nani?
Ahli
Wale National wamesema waendi. Zamalek wamesema wanaenda. Wakaenda uwanjani na washabiki wao, Refari akasimama katikati akapuliza kipenga mara tatu. Pie pie pie, maana mpira umeisha. Na wale Zamalek wakapewa point 3. Ile ndio sheria. Hawa wameambiwa tokea saa 8 kwamba hivi msipeleke timu uwanjani wala Simba asipeleke timu, tumeahirisha mechi. Wao wamewasha buyai saa 11. Sikili umeona dharau hizo? Hizo ni dharau. Hao wapi? Uwanjani. Wamekaa kule wanapiga danadana. Alafu walikuwa wale jamaa wana mambo ya ajabu. Hata mlango mkubwa wa kuingilia wameingilia mlango wa kichochoroni. Unajua Yanga walivyokuwa watu ajabu. Yaani wako wenyewe tu lakini bado wanapita pembeni. Kwa hiyo utagundua kwamba Yanga wana itilafu. Wana itilafu kubwa sana ya uelewa wa mpira wa Tanzania. Wewe mechi imeahirishwa, unaendeje uwanjani alafu unadai nini? Ni vitu vya ajabu. Yaani hapo wanawakonga wale washabiki wao kuona kwamba eti Simba kakimbia. Sio ndio sasa hivi wanazungumza nakwambia Simba bwana kakimbia bwana.
Na nyimbo wamewatungia
Simba kakimbia. Simba kakimbia bwana. Simba sasa Simba angalia kwa staarabu. Wala hakuna mtu anayepaza sauti kwamba si waambie tumekimbia. Lakini mwenye akili anajua kwamba alikimbia ni Yanga.
Mchungaji, kwenye barua ambayo waliitoa tena Young Africans, barua ya mwisho ambayo waliitoa na kutoa msimamo wao wa mwisho, ukitazama sababu ambazo walipeleka mechi uwanjani, utaona wanakuambia kwamba bodi ya ligi wenyewe walitoa taarifa mapema, wakasema kwamba mechi iko pale pale, lakini baadaye wakaja kufanya mabadiliko, kitu ambacho kwa upande wao haikuwa sahihi, kwa sababu wenyewe kama Yanga walikuwa wamekwisha kufanya taratibu zote kwa ajili ya mchezo, hivyo kugairisha mchezo kwao hawakuona kama ni jambo sahihi kwa upande wao, na waliona kwamba wanastahili kuzipata pointi 3.
Kwa hiyo tunauliza, wenye mpira wao wanasemeje? Wenye mpira wao hataki mechi ichezwe. Nyinyi mnaendeje uwanjani? Yaani
wenye mpira kwa maana TFF na
wamesema kwamba sisi mechi yetu tumeahirisha. Wenyewe wamesema kutokana na hali tuliyoiona tumeamua kuahirisha mechi. Yanga wao wanaambiwa pandeni basi tuende tukafanya mazoezi kwenye mipira, watu wanaenda uwanjani, alafu mwisho wa siku wanakuja kudai utadai nini wakati huo mechi imeahirishwa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo Yanga wanafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo tunarudi katika swala la msingi, waliokimbia dabi ni Yanga, na Yanga ndio iliyosababisha dabi ikavunjika.
Uona, maana wametoa misimamo mitatu. Kwanza wanataka wapewe alama 3, lakini cha pili wenyewe wanataka, kuna viongozi wawili wamewataja bodi ya ligi waweze kujiuzuru wakiona kwamba kazi yao wanayofanya haina maana. Lakini cha tatu kabisa kwamba hawaitambui mechi yoyote ya namba 184 ambayo inahusisha dabi katika msimu huu mzima.
Ile ni kujifurahisha tu. Yanga wanajifurahisha. Yanga, kwani Yanga wamejifurahisha leo bwana? Nyie mjajua tu Yanga wamekujifurahisha kwa Morrison. Kipindi hicho labda hamkumbuki. Yanga wamekujifurahisha kwa Kagoma, watu mpaka wameapa, mpaka wameshikia mikataba kabisa, wameshikilia kwamba mkataba Kagoma tayari ni Yanga, Simba tutawapiga faini. Yanga mimi siwashangai. Yanga wana tabia za mambo ya kujirudia rudia yale yale. Swala hili nalo kwambia mimi, wewe huwezi ukadai pointi 3 wakati marefari wakuja uwanjani. Pili, msimamo unaotoa kama nani? Maana wametoa msimamo mpaka wale jamaa wa bodi waondoke. Wale watu wa bodi wataondokeje? Haina sababu, hamna mashiko kusababisha watu wa bodi waondoke. Waondoke kwa sababu zipi? Kwa hiyo wale cha kwanza wamesema bodi ya ligi ivunjwe. Pili, si yule Mguto asiwepo. Baada ya hapo ndio mcheze dabi. Yaani wanatoa masharti.
Dabi hawachezi.
Na waache kucheza maana timu ziko ngapi? 16. Wakitoa wao sinabaki 15. Kwa hiyo wakicheza 15 bingwa anapatikana. Wasuse. Hiyo ndio vizuri. Wasuse, wakikataa Simba anakuwa bingwa. Washikilie hapo hapo, wasuse. Na mimi ningetaka kujua kama na mechi za ligi wanacheza. Wakatae na mechi za ligi kwamba sisi hatuchezi. Yaani mechi za ligi wakatae, wasuse mechi za ligi, viongozi wale hawaondoki, tarehe ya dabi itapangwa, wakisusa Simba tutakuja uwanjani hata bila pointi 3. Maana tutakuwa kisheria zaidi. Na mimi saa 8 tu niko uwanjani siku hiyo. Mapema.
Mchungaji, ulitabiri magoli matatu, lakini tumeona Simba imeshinda dhidi ya TMA magoli hayo matatu. Hii ina maana gani?
Ile si zimehama. Zimeenda upande huu, lakini za Yanga, yani zile goli tatu zilizosetiwa ndio zile zile tatu. Na hizi hizi bado upande wa Yanga hazijatoka. Hizi ili zitoke Yanga, nitawaambieni kitu siku mkija. Ili zile tatu zitoke Yanga, kuna kitu Yanga inabidi wakifanye. Labda wafanye hivi, Yanga afungwe goli 6. Na timu yoyote ile 6 ndio zile zitahama. Kama Yanga kufunga goli 6, mechi inayofuata atashinda, ataendelea kushinda, lakini mechi ya Simba na Yanga atafungwa tatu, tatu, tatu zile zile. Hata iwe mwezi wa 9 atafungwa tatu zile, hata iwe mwakani.
Zile zitoki zile.
Wewe umeona kuna timu yoyote hapa Tanzania inaweza kuifunga Yanga goli 6? Ukitazama katika michezo ambayo imesalia ya ligi, tukitoa dabi kwa upande wa Yanga ambayo zinatazamiwa kuwa ni ngumu ni dhidi ya Tabora, lakini dhidi ya Azam FC. Unaona wanaweza kufunga goli 6 kwa Yanga?
Hakuna timu inaweza kuifunga Yanga. Ndio maana nakwambia kwa Yanga itakuwa ni ngumu zile goli tatu kutoka, kwa sababu ili zitoke Yanga afunge goli 6. Sasa nani atamfunga goli 6? Kwa zile wanazo. Yaani mpaka siku hata ukikutana mwakani zile bado zipo. Wakikataa kwa sababu safari watakataa kuja. Utakachotokea leo niwaambie kitakachotokea.
Mchungaji, haijawahi kuwa rahisi Simba Sports Club kukutana na Dodoma afu mchezo ukawa ni rahisi Simba kwa chukulia Dodoma kama mchekea kupata matokeo. Pengine mchezo wa kesho utakuwa mchezo wa namna gani?
Ngoja kabla sijarudi hiyo kwenye swali. Kitakachotokea Yanga kama Yanga, tarehe itapangwa ya kukutana na Yanga. Tarehe ya Yanga itakapopangwa Yanga hatakuja uwanjani.
Atakuja. Atakuja uwanjani.
Hatakuja uwanjani. Simba ataingia atachukua point 3.
Kwa hiyo ile ya Zamalek na Ahly itarudi.
Ndio utakuja kuniambia.
Kwa mchungaji, hao ndio maono umeyaona. Hebu rudia vizuri kabisa watu wasikilize kwamba itakuwaje.
Nasema hivi, tarehe itapangwa na tarehe ikipangwa Simba atapeleka timu uwanjani, Yanga hatapeleka.
Na pointi 3.
Atapewa Simba.
Unaona hilo linawezekana kwenye hizi timu zetu, kwa maana kuna watu wanaamini kwamba Simba na Yanga kuna namna ambavyo wameishikilia ligi yenyewe kabisa.
Usimuone msimamo ulioweka mpaka washabiki wameweka msimamo. Wewe utakuja kuniambia.
Sasa kwa namna hiyo unaona mpira wetu unaenda wapi sasa? Kama inapangwa mchezo huyu haji, huyu haji, sintofahamu zinakuwa nyingi.
Hiyo ndio raha ya dabi sasa. Nyie mjajua.
Raha ya dabi ile inapoteza ladha katika ligi.
Wala ipoteze raha. Nyie mjajua maana ya dabi ni nini. Nyie mmejua miaka hii sasa hivi. Zamani ilikuwa mtu akishafunga goli la kwanza la pili anachukua mpira anaweka kwa pani anaondoka zake. Dabi hiyo. Dabi imewahi kusogezwa masaa, watu wakagoma. Masaa. Saa 11 imekuwa saa 1 watu wakagoma. Simba kaingia uwanjani. Tumeona mpaka hapo. Imewahi kutokea tarehe tu imepigwa mpaka kura tarehe ya Simba nani acheze. Imewahi kutokea watu wamegomea kucheza Jumapili. Wanajua Simba Jumapili anashinda. Yanga naye Jumamosi, Simba naye akagoma Jumamosi. Yeye mjajua haya mambo nyinyi, yani haya ndo raha ya ligi ya dabi.
Ya dabi.
Dabi lazima iwe na jasho, iwe na kuvutana, ndo raha ya dabi. Kama ulivyo na Egypt ile. Wewe mlete referee kutoka Spain aje cheze, bila hiyo hapana. Kumbuka yale ilikuwa ni makubaliano. Sio kanuni ya ligi ya Egypt. Ile ni makubaliano kwamba ikitokea dabi imetokea referee atatoka nje ya nchi. Wao jamaa safari wamegeuka wameenda na kanuni. Ndio maana jamaa wamegoma kupeleka timu kwamba haiwezekani sisi tumekubaliana kwamba dabi yetu tunachukua marefari toka nje ya nchi. Leo hii wanatuletea refari hapa sema kanuni inasemeje? Kwa hiyo yale yalikuwa makubaliano na watu waliokuwepo. Wamekuja watu wengine wapya kwenye chama chao cha mpira. Wao hawatambui yale makubaliano, wanatambua nini? Kanuni ambazo zimewekwa.
Na mchungaji, turudi kwenye swali la msingi ambalo nimekuuliza hapo, ya kwamba Simba na dhidi ya Dodoma haujawahi kuwa mchezo rahisi. Kitu gani pengine kesho nakiona walimu wote wawili wameweza kusema kwamba timu zao zimejiandaa vizuri kuweza kumkabili mpinzani wake?
Kwanza hizo ni mbwembwe tu. Ukicheza Dar es Salaam siku zote timu ya mkoani kuisumbua Simba na Yanga ni mara chache sana. Mara chache sana. Hiyo watafungwa za kutosha tu kesho. Wala wewe usihangaike nalo. Hii mechi ya kesho hii ya nani ya Dodoma hii za kuanzia 3 kwa watafungwa za kutosha.
Dodoma Jiji.
Yaani iko hivi. Mtu akishakuja kwenye mji huu wa joto anayetoka mikoani kuacha pointi lazima uache. Yaani hiyo ni lazima.
Lakini neno la Abdi Banda kidogo limeweka watu mashakani ya kusema kwamba wao mpira ukiisha wao ndio watakuwa wenyeji.
Zile mbwembwe tu. Lazima useme vile ili unogeshe. Lazima uonekane kwamba pawe na nani, lakini siku zote ni kwamba timu ya mkoani kuja kuifunga Simba au Yanga inatokea, lakini ni mara chache sana. Ni mechi ambayo Simba anaenda kushinda.
Mchungaji afisa habari wa Dodoma Jiji mwenyewe amezungumza kitu pia mimi kimenishtua. Ni kama wanawachukulia Simba poa kwa sababu wamesema hii haitakuwa mechi ngumu kwao, bali itakuwa mechi muhimu kwa sababu wanaenda kuchukua alama 3. Unaona ni kama wanaidharau Simba ama ni nini hasa kimepelekea mpaka azungumze kauli kama hii?
Ulimsikiza kocha wa TMA? Ulimsikiza kocha wa TMA kabla ya mechi?
Baada ya mechi, kabla ya mechi.
Anambia hii mechi tunaenda kushinda hii. Hii mechi wala haina shida. Sisi tuna wachezaji wamecheza ligi kuu ambao hii mechi tunaenda kuamua na tunashinda. Na baada ya mechi anakuambia tumefurahi tumefungwa na timu ambayo ni kubwa. Ni vitu vya kawaida hivi. Si mechi ambayo unaweza ukasema kwamba eti itakutisha. Mimi naruka hiyo kutokana na nini, najua ni kinachoendelea ni kitu gani.
Mchezo wa kwanza mlishinda goli moja kama sikosei la penalti, na mchezo ukamalizika kwa goli moja. Iwaje mechi hii raundi ya pili useme mchezo kwa rahisi licha kuwa awali mlipata matokeo lakini kwa ugumu ugumu?
Mechi za mikoani siku zote ni ngumu.
Mechi za mikoani miaka yote ni ngumu kuliko unavyofikiria. Mechi za mikoani ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
Mchungaji, leo nataka utupe sababu kwa nini mechi za mikoani ziwe ngumu, mechi za Dar ziwe rahisi.
Mechi za mikoani kwanza attention. Kwanza mkoa kama mkoa wenyewe unakuwa una support timu yake ili isishuke daraja, iwepo kwenye ile top 4. Kwa hiyo unakuta wanatumia nguvu kubwa sana timu zao, afu wanakamia wakishakuwa kule kwao. Lakini wakija Dar es Salaam hapa wanakuwa mchekea. Kwanza hapa washabiki ni wengi, viwanja ni kizuri, kwa hiyo mtu anafungwa kwa vingi. Yaani mtu anapotoka mkoani hapa anafungwa na vingi. Ubora wa viwanja, washabiki wengi, uwezo wa timu, vyote hivi vinamchanganya. Lakini kule mkoani uwanja ni mbovu, viwanja sio vizuri, watu wanaingia uwanjani, hao hao waliokuja wanatamani Simba ishinde, lakini kwa kamati za mkoa, timu hiyo timu hizi zinapandishwa kwa gharama, usione mpaka inapanda ligi kuu. Watu wanatumia nguvu kubwa kutoka ligi daraja la kwanza kuja kuipandisha ligi kuu. Kwa hiyo kule kunakuwa na attention kubwa, na usipoangalia kule unaweza ukafungwa ukatoa sare mechi za mkoani. Na mjagumbua tu mwaka huu ndo Simba kavunja mwiko. Ilikuwa akienda Kagera lazima aache point, ama afungwe au atoe sare. Safari ndo Simba kavunja point kashinda. Akienda Mbeya kucheza na Prison, mara ya mwisho Simba ilikuwa ni mechi ambayo alifunga Nixon akicheza na Prison. Simba amevunja mwiko. Kwa hiyo mwaka huu Simba kavunja mwiko mikoani. Yaani mikoani kote Simba kafanya vizuri, hajapoteza point.
Kuna kauli moja ya afisa habari wa Simba Sports Club alisema jana juzi baada ya mchezo dhidi ya timu hii ya kwamba Budo SGR huenda akawa na matatizo ya akili, ataenda kumuuliza daktari. Kiwango cha Budo pengine kitu gani ambacho unaona kinamkwamisha kuweza kuperform vizuri tofauti na namna ambavyo alikuwa anasifiwa wakati anataka kujiunga na Simba Sports Club?
Mzigo aliobebeshwa, mzigo ulikuwa ni mkubwa mno. Yaani matarajio ya washabiki wa Simba walikuwa ni makubwa, halafu kumbe uwezo wake yeye ni wa kawaida.
Alikuwa MVP yule.
Yeah, pamoja kwa MVP, uwezo aliokuja nao, nani, matarajio wana Simba na kitu ambacho wanatarajia kwake sio kile ambacho wamekiona. Ni mchezaji mzuri, sio mbaya, lakini sasa amekutana na changamoto, anaocheza nao wanakuwa na uwezo mkubwa zaidi kuliko yeye.
Kwa hiyo hii inasadiki kwamba ligi yetu ni ngumu.
Yeah. Sasa hii ndio inamsumbua yule bwana. Kwa hiyo anajaribu kujikakamua ajionyeshe kwamba mimi na uwezo, ndo anazidi kuharibu zaidi. Sio umeelewa mpaka hapo? Ndio maana anazidi kuharibu. Sasa kwa hali ile hawezi kucheza mpira tena mpaka tulipofikia. Kwa hiyo vile lazima umtoe, umpeleke timu nyingine, labda arudi katika hali yake ndio umlete tena. Ile kwa sasa hivi ilishamuathiri.
Kwa hapo safari yake na Simba inaonekana kama itaishia msimu huu.
Inaisha msimu. Kwa sababu ukiangalia matarajio waliokuwa nayo wana Simba kwake na kitu ambacho amekileta ni vitu viwili tofauti. Sasa wanalazimisha alete kile kitu ambacho walikiona, hawezi kukileta. Amekutana na changamoto tena kwenye namba yake, aliyokuja ana uwezo mkubwa zaidi kuliko yeye. Ndio kilichomsumbua tu kile. Umeona Elie Mpanzu, walichokitarajia watu amekileta kile kile.
Mapema.
Mapema sasa kwa hakuna mtu analeta doubt. Mtu kama Mavambo kwanza anakuja watu walimshusha kwamba ni wa kawaida. Yeye akaleta kitu. Baadaye tena akadrop.
Yes.
Alipo drop tena huyu mzoefu Ngoma akaja aka improve kwamba mimi ndo mzoefu wa hii namba.
Ngoma.
Aka improve. Sasa alivyo improve ile, huyu tena akaonekana akae bench. Sio bwana? Ateba watu washaanza kumwamini kwamba ndio striker wa Simba. Lakini mechi nyingi sana unaona anapewa pasi nyingi za kufunga, anapoteza.
Hapo hapo mchungaji, umeniwahi kwa Leonel Ateba Mbida. Juzi story kubwa ilikuwa ni yeye anapata nafasi ya wazi lakini anakosa. Ni kama Ateba amekuwa mzito sana, ukimwangalia hata namna mikimbio yake, yani unaona kama anajilazimisha sasa. Unaona kwamba ni amefeli sasa hivi kabisa kuwepo Simba.
Yaani jinsi ilivyo. Kukuleta ni swala lingine, na kuja kuperform kwenye hiyo timu ulikoenda ni swala lingine, vitu viwili viwili. Mimi niwaambie historia sasa ya zamani. Zamani kweli. Sisi kuna timu ilipanda inaitwa Nazareth ya Njombe, ilipanda ligi kuu miaka hiyo. Sisi Simba sisi tulimsajili, tulimtoka nataka anaitwa Jafet Maomboleo. Ilikuwa 1990 na ngapi? 95, 96. 97 sijui. Jafet Maomboleo. Wale jamaa wakasemeje hivi, lakini kuna striker mwingine yuko pale mzuri anaitwa Emmanuel Gabriel. Kama ni hivyo wachukueni wote. Sisi tukachukua Gabriel, tukachukua na huyo Jafet. Lakini malengo yetu kwa akafeli.
Kafeli.
Emmanuel Gabriel akaja akang'aa. Akaonekana mpaka leo ana sifa kubwa ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mchezaji unaweza kumleta alikotoka akawa ana perform vizuri, ukamleta kwenye timu yako akashindwa kuperform. Lakini yeye yule ambao kumtarajia akaja akafanya vizuri kama Abdurazak Hamza. Abdurazak Hamza wakati ameletwa mimi nikasema sasa huyu baada kuchukua mtu professional unamleta mtu atatusaidia kweli huyu?
Tanzania.
Mbona vitu kama hivyo? Kagoma. Umeona bana?
Haya, naisha sasa nimesahau swala la Ateba. Sasa Ateba ndo vile tena. Ateba anaonekana kwamba alienda vizuri baadaye
Akapotea.
lakini mwalimu akawa anamuingiza Mukwala dakika 80 au ya 75. Lakini akawa bado anafunga goli, lakini mwalimu bado hakutaka. Siku moja watu wakasema hivi, ngoja mechi ianze mwaka mwisho Arusha hiyo. Akaanza akapiga hat-trick. Sio mpaka hapo. Juzi mwalimu akasema hapana, ngoja nimuonyeshe tena Ateba. Ateba lile tatizo lile lile bado linafanya linajirudia.
Mchungaji, pengine utuambie tofauti ya Ateba kwa namna yako ulivyomwona Ateba na just striker left kuliko goli Mukwala, wana tofauti gani watu hawa wawili katika kuweza kuzitumikia namba zao vizuri?
Kwanza Ateba ni mtu ambaye unaweza kumpa nafasi 3 au 5 akapata moja. Unaona tofauti hiyo? 5 akapata moja. Huyu bwana anaonekana nafasi ukimpa zote anaweza akazifanyia kazi. Mimi nilimpima ile mechi ya Arusha. Alifanya kazi Mukwala.
Mukwala.
Ila mwalimu inaonekana sio chaguo lake.
Ama kwenye mazoezi nanilia Ateba na perform zaidi kuliko Mukwala.
Na nikueleze kitu, mwalimu naye anakuwa na chaguo lake. Siku zote mwalimu hata kama inaweza kuwa watano mnajua, lakini mwalimu akampenda tu mchezaji mmoja kwamba anaanza from nowhere.
Sasa hiyo inaitwa na personal interest, uone kwamba inadhoofisha club.
Hivyo unajua kwamba Mutale mwalimu anampenda sana. Mwalimu wa Simba anampenda sana, ampi kile anachokitaka yeye, lakini anamkubali sana.
Sasa kama una mchezaji ambaye ana kiwango kumzidi mwenzie, unamweka nje, uone kwamba unaenda kupoteza ile nafasi ya klabu yako kuweza kushika nafasi nzuri katika msimamo.
Yule kocha ni binadamu. Kumpenda mtu ni kumpenda mtu tu. Au anapoteza ile ana imani kwamba kuna siku atafanya.
Ngosa kipenzi, asema Ngosa kitovu kipenzi cha uzembe.
Umeona Ngoma?
Fabrice.
Ndo mchezaji pekee yake anayependwa Yanga kuliko wote, afu akafuata Aziz Ki. Yule hata asipofunga watu wanakuambia, watu wa Yanga kwamba mjomba usio na wasiwasi. Huyu kuna siku atafanya nini? Atafunga. Ndio maana hata goli lake akifunga linashangiliwa kuliko magoli yote. Wewe angalia tu.
Ngoma.
Nani? Huyu nani? Nani? Huyu Dube. Dube ni kipenzi cha wanayanga na walimu wote waliopita. Hata asipofunga wana imani atafunga. Na akifunga goli lake linashangiliwa kuliko magoli yote. Max juzi kafunga magoli mawili, kwani kuna watu sema kawaida tu. Hasa angefunga Dube.
Kwa hiyo kuna namna scouting ya Simba inakuwa haina jicho tathmini zaidi kuweza kutuletea wachezaji ambao wana kiwango sahihi kutokana na hizi klabu zetu namna zinavyoshiriki.
Wale wote wana viwango vikubwa, usione vile. Striker duniani kote ni tatizo juu. Dunia nzima mpaka leo. Swala striker ni tatizo. Hakuna striker ambaye utamsaidia atakupa kile kwa 90% unachotaka. Haiko hivyo. Kwa hiyo swala la striker usifikiri kwamba utaitwa striker ambaye alikuja tukamwona ni striker kweli anakasumbua ni Mayele ndani ya Tanzania.
Enzi za kina Kagere,
Enda Kagere, Mayele, Kagere, Boko.
Boko,
Umeona? Lakini hapa katikati wote wanaokuja hawa bado kumpata striker, na striker naye anatakiwa apate na watu wanaomlisha.
kina Muga Lwawa walikuwa moto sana.
Ukipata wanaomlisha vizuri naye atafanya vizuri. Sasa hivi tuna watu wanaofanya vizuri. Elia Mpanzu anakutengenezea, Kibu Denis anakutengenezea, Chasambi anakutengenezea, unashindweje?
Kapombe pia anakutengenezea.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Anakutengenezea, unashindwaje kufunga magoli? Kuna saa unabaki peke yako na goli mpaka watu wanakosa raha. Kwa nini? Kwa hiyo bahati mbaya bahati nzuri, Simba endapo atapata striker zaidi ya hawa, atakuja mwingine akafanya vizuri, hawa wote unaweza kuwasahau. Maana nafasi ni nyingi zinatengenezwa, lakini
Unaona ni muda sahihi pia kama Ateba ataendelea na hii hali pia msimu huu kwake utakuwa ni mwisho pia.
maana timu wanakusajili tu ufunge. Sasa kama ufungi itakuwa ni shida kidogo. Lazima wanakuleta watu ufunge. Nikwambie kwa nafasi ambazo zinatengenezwa Simba, mtu kama Ateba ingebidi awe na magoli zaidi ya 15 sasa hivi. Ateba kaaminiwa na mechi nyingi anapewa yeye. Kwa sababu alipokuja Elia anatengeneza nafasi, Kibu Denis anatengeneza nafasi, huyu Kapombe anatengeneza nafasi. Na ukiangalia mechi moja tu Simba anaweza kutengeneza nafasi hata 10. Lakini ushangaa kupatikana goli moja au mbili. Sasa hiyo ni shida ndani ya klabu.
Na ukiangalia hapo mchungaji, kwenye mchezo dhidi ya TMA kuna watu walijiuliza sana kama hii ndio performance ya Simba mbele ya TMA, ndio maana walikimbia mchezo wa derby, kwa sababu kama ndio performance hii waliona kama Ateba pale anakosa nafasi, makosa yanafanyika, ndio maana mlikimbia derby.
Sisi sio kama nilivyowaambieni kwamba sisi dhambi hatukimbia, ila kilichotokea ni kwamba Yanga walituzuia tusifanye mazoezi. Basi Simba nao wakakasirika wakasema kwamba hatuwezi kucheza mechi. Na hiyo iko sawa na mpaka mechi ikaahirishwa. La msingi na la maana ni kwamba hivi bado mechi saba. Bado mechi saba, Saba ya ligi ishe. Tukicheza kesho bado mechi 6, kitu kama hicho.
Tukicheza kesho zinakuwa sawa.
Zinakuwa 7. Kwa
Kwa sababu nyinyi mlikuwa mna kiporo afu na derby haijachezwa.
sasa Muta nani Mukwala kipindi cho baki pamoja na Ateba wajitume sana ili dirisha kubwa linalokuja watushawishi ili waweze kurudi.
Ukisema wajitume, kumekuwa kuna kasumba inamhusisha Chama kwamba ikikaribia mkataba wake unaenda kuisha ndio unamwona Chama wa moto. Yaani ana perform kipindi ambacho mkataba unaenda kuisha. Uone kama ataigharimu timu kama msimu mzima katika mkataba wake anakuwa na performance mbaya, alafu ikikaribia mkataba wake kuisha ndio inakuwa na performance ya juu.
Kwanza Chama sasa watu washamsahau. Hata katika midomo ya watu. Kwanza mpaka unauliza hivi yuko Yanga, unaambiwa yuko Yanga, watu washamsahau. Nikwambie nyota yako inaweza kuwa ikang'aa ukiwa Kariakoo, lakini ukienda Mwenge hata ukafanya kitu gani huwezi kufanikiwa. Nyota yako iko Kariakoo. Yule bwana nyota yake ni kwa Simba. Hata familia yake imeng'aa akiwa Simba, na yeye ameng'aa akiwa Simba. Hivyo una imani Chama angekuwa Yanga Simba mpaka leo, angekuwa anaanza tu. Kwa first level lazima aanze. Sasa ameenda sehemu ambako sio kwake. Kule kila akijitahidi watu hawamuelewi. Anaanza dakika 75, saa nyingine hata aanze. Hivi jana kaanza. Umeona? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo dirisha kubwa sidhani kama atakuwa nayo, anaweza kumtupia virago.
Nimezungumza hivyo kwa sababu umesema hawa wachezaji wawili waoneshe performance ya juu. Ukiangalia sasa hivi performance ya Ateba iko chini, kama mchezaji ambaye SGR pia anazungumzwa yuko chini, akionyesha performance sasa hivi ambapo msimu unaelekea kuisha wakamsajili, alafu mwanzo wa msimu tena mambo akawa tofauti. Huoni kama ataigharimu timu?
Ndio anayosemea hizi mechi zilizobaki waonyeshe kitu. Kama wataonyesha kitu, lazima tufanye mabadiliko, maana sisi tunataka ushindi, sio tunataka kitu kingine zaidi hapo. Sisi tunataka ushindi. Kwa hiyo ndani ya hizi mechi 7 zilizobaki waonyeshe kitu cha maana. Bila kuonyesha hicho sisi hatutakuwa nao.
Na wao wakionyesha kitu kwa malengo ya kwamba wasalie kwenye klabu ya Simba na baada ya hapo wakarudi kwenye hali zao za chini itakuwaje?
Kuna tabia ya wachezaji kubadilika. Mwingine anaweza kubadilika na akaendelea kuperform vizuri. Mtu kama Mukwala akabadilika, kitendo cha kupata hat-trick hakuna mtu aliyetegemea. Kwa hiyo amebadilika kwa sababu yeye sasa hivi ana goli ngapi? Si goli 8. Yule mwingine ana goli 8. Kwa hiyo sio mbaya. Kwa hiyo kwa mechi zilizobaki wabadilike, watuonyeshe kitu. Na mechi za derby waga zinabeba watu. Mukwala kama mechi kama hiyo unarudi unampiga Yanga goli 2, Ateba naye anafunga goli, mnabaki wote. Kumbuka derby ukiifunga jina lako linakuwa. Hata kama mechi zingine ulifanya vibaya, jina lako linakuwa na hakuna mtu atakaye kuacha kwenye usajili. Ila uifunge Yanga.
Musa Kamara, Che Fondoh Malone bado hali zao hazijarudi kuwa sawia zaidi. Pengine kukosekana kwao katika mchezo kesho, unaona kuna dosari ambayo itakuwa inaendelea katika safu ya ulinzi ya Simba.
Simba wala haina dosari wala haina pengo. Maana Simba ina wachezaji watatu watatu kila namba. Namba zote zina wachezaji watatu watatu international. Kwa hiyo kuwepo kwao wala hamna dosari. Mfano kama Simba leo asipokuwepo Kamara. Kwani kipa wetu namba 1 alikuwa siku zote tayari ashashika hatamu ni Ali Salim. Kuna tena mbaya zaidi nimeona mpaka Ayubu. Bado yumo. Alafu
Nilimuona mazoezini wa moto
yupo. Umeona bwana? Simba amesheheni upande hiyo. Kwa hiyo kutokuwepo kwa beki huyo Shamaloni wala hamna pengo ndani ya Simba.
Malone. Mchungaji, tumalize na hili pia, tuambie ndugu, mara ya mwisho nimekuja kuna ndugu zako walikuwa wametokea ni wapi vile?
Wale ametokea, mmoja ametokea Msumbiji, mwingine ametokea Mwanza Sengerema.
Walikuja kwa ndege kwa ajili ya Kariakoo Derby na dabi haikufanyika. Hali zao zilikuwaje?
Wale walichoka sana, wamechoka, wameondoka kwa unyonge sana. Yaani imebidi waondoke tu. Baada ya kesho yake imebidi wapande ndege warudi walikotoka. Lakini wameondoka na masikitiko makubwa. Kwa sababu kitu walichotarajia kwenda kukipata hawakukipata. Imeuma sana. Basi nikamwambia wakati mwingine tena Mungu akipenda mje, msikate tamaa.
Watakuwa na moyo kweli wa kuja tena kutoka huko. Hapa tunazungumzia sasa mashabiki wengi ambao walitoka mikoani wakaja Dar es Salaam kwa ajili ya dabi. Ukiona mashabiki wa Simba na Yanga, na tukitazama kwenye hii michezo miwili ya Simba na Yanga uwanjani, mashabiki ni kama wamesusa hivi.
Watakuja. Huu ni ulevi. Simba na Yanga hizi kupenda hizi timu ni ulevi. Hata ukiwachaji mara ngapi wataendelea kuja tu, wala hamna shida yote. Useme tu wasije, wanamziria nani? Wale watakuja na mambo yataendelea kama kawaida.
Kwa hiyo tufunge na hivi dabi kama itakuwepo, zile goli tatu bado ziko pale pale.
Pale pale zimenasa zile, hata zichezo mwezi wa 10 ziko pale pale. Hazitatoka. Ile ni kama gundi, mpaka Yanga afungwe basi ndo maisha mengine yataendelea.
Asante.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Huyu ni mchungaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tumezungumza naye mengi zaidi. Kubwa tunafahamu ya kwamba mara ya mwisho tulizungumza kuelekea Kariakoo Derby ambayo kiuhalisia dabi haikuwepo tarehe 8 hiyo ambayo tulitegemea itakuwepo dabi, lakini mambo yakaenda kwa tofauti. Ametoa sababu zake, lakini kubwa amezungumza kama Kariakoo Derby itakuwepo tena, zile goli tatu ambazo alikuwa ameziona amezitabiri bado ziko pale pale. Jina langu ni Salome Naftari, nyuma kamera ni Kenny Junior. Endelea kutufuatilia Mtanange TV.